Shughuli za miradi ya maendeleo. Na leo tunakagua, tumeanza kukagua shule pale ya msingi ya Mkengwa. Serikali katika mkoa wa Mara imeleta fedha shilingi bilioni 12. Fedha hizo shilingi bilioni 12, Mheshimiwa Rais ametuagiza tujenge shule moja mpya ya msingi katika kila halmashauri. Tunazo halmashauri 9. Kwa hiyo tumepewa shule mbili mbili kila halmashauri, shule za msingi. Lakini ni wilaya moja ya Serengeti na shule moja. Kwa hiyo jumla tumepewa bilioni 12 tujenge shule za msingi 17. Kwa hiyo tunapita kuangalia, je, yale ambayo yameagizwa na serikali yanafanyika? Je, milioni 540 ambazo zimeletwa hapa Mkengwa kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa 14, ofisi, kujenga vyoo, je, zinafanya kazi iliyokusudiwa au wako wachache ambao wanakwamisha? Kwa hiyo nimekuja, nimejionea na mimi nimeridhika kwamba kazi hiyo inafanyika vizuri. Kwa hiyo ninawapongezeni. Ninawapongeza viongozi wa kata hii, ninawapongeza viongozi wa kijiji hiki, ninawapongeza na nyie wananchi wa Mkengwa kwa sababu maendeleo mnayaona, lakini nanyi mnatakiwa kuwa washiriki kwenye maendeleo. Maana wakati mwingine wananchi wanasema serikali ikishaleta fedha inatosha, lakini mradi wa wananchi, serikali ikileta fedha kwenye mradi wa wananchi, wananchi ni vema wakaiunga mkono serikali kwa kuweka nguvu zao. Wanapoweza kuchimba msingi wachimbe, wanapoweza kuchota maji wachote, na thamani ya fedha ya nguvu zao inathaminishwa. Halafu tuna minus milioni 540, halafu tunasema wananchi wamechangia milioni 5. Sasa ile milioni 5 inaweza kufanya jambo jingine kwenye eneo lile ambayo haikupangwa kwenye malengo yake. Kwa hiyo mkiokoa milioni 5, mnaichukua milioni 5, mnasema sasa tujenge jiko la shule, kwa sababu sera ya sasa ya serikali ni wanafunzi kupata chakula wapi? Shule. Kwa sababu mkoa wa Mara ni mkoa ambao kitaifa mwaka jana tuliongoza kwa swala la udumavu. Udumavu maana yake ni nini? Ni wananchi hususan watoto kutokula chakula kinachoitwa mlo kamili. Kwa hiyo na madhara ya udumavu ni nini? Madhara ya udumavu hayaonekani kwa macho, lakini watoto wa shule wakienda shule halafu hawapati chakula, wanakaa kutwa yote pale shuleni, maana yake kwanza hawatashika vizuri masomo yao, kwa sababu tumbo lenye njaa halina masikio, masikio yake ni kushiba. Sasa mtoto anaamka saa 12 anaenda shule, akifika shule hakuna uji, hakuna chakula cha mchana, anakaa saa 10 anarudi nyumbani. Kwa hiyo mwanafunzi huyo atakuwa anapungukiwa kitu fulani. Kwa hiyo sera ya serikali ni kuwataka wananchi kukaa vizuri kupitia mikutano yao, shule za msingi na sekondari, wananchi kutoa vyakula ambavyo watoto wao wangekula nyumbani kwao, halafu share hiyo inapelekwa shuleni, halafu inakusanywa ya wanafunzi wote, kunakuwa na godown au store ya kuhifadhia vyakula. Kwa hiyo inapofika wakati wa chakula, wanafunzi wanapata chakula shuleni. Sasa wakati mwingine unasikia wanasiasa, viongozi wa kisiasa wanasema serikali sasa itafanya kila kitu, kwa hiyo nyinyi wananchi msifanye chochote. Labda wakati mwingine wanakuwa wanatafsiri vibaya maelekezo ya serikali. Wananchi wanao uwezo wa kuchangia maendeleo yao. Kama kijiji hakina ofisi ya serikali ya kijiji, wananchi wakisema tunajichanga tujenge ofisi ya serikali ya kijiji, wanaruhusiwa kufanya hivyo.
Kinachokatazwa ni michango ambayo inaumiza, michango ambayo wananchi hawawezi kuichanga, michango ambayo inatumia mjeledi kuwalazimisha watu kuchanga. Lakini wananchi wakielimishwa, wakaelewa umuhimu wa jambo, wao wenyewe wakakaa kwenye mkutano, wakaandika muktasari kwamba sisi wananchi wa Mkengwa tumeamua kujenga choo cha shule kwa hiari yetu, tutachangishana wenyewe kwa sababu serikali inayo majukumu mengi na mazito. Kwa hiyo inawezekana wakati nyie mnasubiri serikali ilete fedha ya choo, vijana wetu hawana sehemu ya kujisaidia. Kwa hiyo hilo linaruhusiwa, lakini linafanyika kwa kufuata utaratibu wa kukubaliana kwenye mikutano ya namna hii kwamba sasa tuchangie chakula shuleni. Lakini wale wasiochanga chakula, sheria gani tuiweke hapa kijijini? Sisi tukiona jambo hilo ni bora, tunatoa kibali, tunatoa ruksa kwamba kijiji hiki mnaweza kufanya jambo hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja Mkengwa kwanza, kama nilivyosema, niwapongezeni kwa kazi, lakini pili kuwaambia serikali ya Rais Samia ipo tena, ipo imara. Kwa hiyo tunawataka wananchi wa Mkengwa, wananchi wa Rorya kuendelea kuimarisha usalama, kuendelea kuimarisha ulinzi, kila kijiji kufufua vikundi vya ulinzi shirikishi na maeneo mengine wanaita sungusungu, kwa sababu jeshi la polisi peke yao hawawezi kuimarisha usalama wetu pekee. Sasa hivi hapa kijiji hiki peke yake cha Mkengwa wako wananchi takriban 10,000 na zaidi. Sasa wananchi 10,000 na zaidi, hata tukileta polisi kata mmoja hawezi kutosheleza kudhibiti usalama wa wananchi wote. Kwa hiyo ndipo serikali inapotaka serikali za vijiji kuweka utaratibu wa ulinzi shirikishi. Sasa hawa walinzi shirikishi hawa au sungusungu wanaitwa maeneo mengine, kwenye mkoa wa Mara wana tabia zao. Ikishapigwa ule mluzi, mhalifu akishakamatwa anashambuliwa, na wakati mwingine analipishwa faini za ajabu ajabu. Sasa hiyo ni kinyume cha sheria za nchi, hiyo hairuhusiwi. Unapomkamata mhalifu, kazi ya jeshi la ulinzi shirikishi au sungusungu ni kuwasiliana na mamlaka ya polisi. Anaambiwa polisi kata, anakuja anabeba mhalifu, anaenda kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Ikijitokeza umekuwa mkaidi, maana kwenye nchi wapo wakaidi pia, na sisi watu wa pwani tunasema mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Maana wako wengine ni watu wabishi, wajeuri, wakaidi, wanaonyesha kiburi. Haya tunayoyasema hawataki kuyasikiliza. Wanakamata mhalifu, wanampiga, wanamuua. Ukishafanya hivyo, hilo ni kesi ya mauaji, na hatutaangalia tena kwamba wewe ni polisi jamii au wewe sungusungu au wewe ni jeshi la polisi. Wewe ni mtuhumiwa wa mauaji. Kwa hiyo asiyesikia la mkuu huvunjika guu, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Mkengwa ni kuimarisha amani.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV, Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.